Nafikiri ameongea mengi ndugu Kiba, nafikiri ameongea mengi ambayo mengi ni mazuri, na nafikiri amemaliza kila kitu, kwa sababu nilikuwa nafikiria sasa hata nini niongee baada ya yeye kuwa ameshamaliza kila kitu. Hao wenzetu wanaweza kuongea. Mi kimoja ambacho naweza kusema ni kwamba napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru kwanza Watanzania wote kwa jinsi walivyoipokea hii charity game mwaka uliopita na jinsi ambavyo inaonekana wataipokea kwa mwaka huu, kwa sababu ndo kitu kikubwa tunachokitaka kwamba Watanzania ambao wana uwezo wa kupata hata 1000 2000 kuja uwanjani kupata furaha, lakini vile vile wanakuwa tayari wameshasaidia watu wengine ambao hawana hicho kitu kabisa. Kwa hiyo nipende kuwashukuru Watanzania ambao wamelipokea hili jambo na wanalisapoti, lakini vile vile wadhamini ambao wanadhamini, kwa sababu mwisho wa siku nafikiri nao pia wanasaidia, hamna chochote ambacho wanakirudisha, kwa sababu kuna kosti nyingi sana za kulipa viwanja pamoja na watu wengi, waamuzi, labda let's say polisi na nini, kwa sababu unajua tena kwenye jambo la watu wengi kunatakiwa kuwe na ulinzi. Kwa hiyo tuwashukuru na wao pia kwa kuweza kudhamini, kwa sababu wanajitolea. Lakini mwisho wa siku ni washukuru nyinyi ambao mnapeleka taarifa, kwa sababu bila hivyo nafikiri lingekuwa jambo gumu sana kama ungekuwa hakuna taarifa. Ibidi tuanze kupita nyumba mpaka nyumba kuweza kumchomoa mtu na tumwambie kwamba bwana tuna mechi, kwa hiyo mje. Kama alivyosema awali, hili ni jambo endelevu. Kwa hiyo si siku moja ya tarehe 2 ambako kiingilio kinapatikana ukaenda kusaidia watu kama alivyosema, lakini unaweza pia kusaidia wakati wowote ambao unajisikia. 100 200 mradi, sababu foundation tayari imeshapatikana, watu waweze kusaidiwa. Kama una uwezo wako na wakati huu bado hujakuwa vizuri, labda umepata baadaye, unaweza kusaidia pia dawati moja madawati mawili, au kumsaidia mtu mwenye uhitaji wowote ule. Hata popote ulipo unaweza kutumia hashtag ya Samakiba, unasaidia mtu, of course tutakuelewa kwa sababu ndo lengo letu, tusaidiane. Kwa hiyo sina mengi mimi ya kuongea, nafikiri mengi nimeshamaliza Kiba, na naomba tupeleke taarifa, watu waje tusapoti wengine, ndio jambo kubwa. Lakini nafikiri mnafahamu kwamba anayefungwa ni nani. Hata mkienda kusema huko mnaweza kuweka matokeo yoyote yale ya ushindi, kwa sababu ushajua kwamba ushindi ni wa mtu fulani. Kwa wewe weka tu matokeo huko bana, game itakuwa Jumapili, lakini atafungwa mtu 4. Ndio hivyo, ndio kweli huo.
Unajua unanichokoza hadharani.
Asanteni, asanteni, asanteni. Asanteni. Msemaji wao mmemuona, lakini jamani haongei chochote, ameficha sura yake. Kwamba hatuna lengo la kusema kwamba lengo liwe 100% tuweke vifaa sijui vya ubora wa Korea. Lengo lolote linalotokea sisi ni 100% kwetu, kwa sababu ndio hicho ambacho kinapatikana na ndio hicho ambacho kinakwenda kwenye malengo. Kwa hiyo lengo lolote, kiasi chochote ambacho kinapatikana ndio lengo hilo. Kwa hiyo 100% inakwenda katika mambo ambayo yameorodheshwa kuweza kuwasaidia wengine. Kwa hiyo siku zote itakuwa ni lengo 100. Ya taifa ya watu wenye ulemavu itakuwa na mashindano.
Jamani, bado press inaendelea.
Hiyo tulikuwa hatujafahamu. Kwa hiyo nafikiri tutakaa tupange tuone tunafanyaje kuweza kuwasaidia, kwa sababu pia ni lengo la hii foundation na mechi ya Jumapili. Kwa hiyo tutakaa na wahusika, tutakaa wote tuone ni jinsi gani tunaweza kusaidia kwa timu ya taifa ya watu wenye ulemavu. Lakini pia kwa walemavu nafikiri kuja kwenye mechi nadhani itakuwa kwa sababu yeye nadhani wataingia bure tu.
Yeah. Ndio lengo.
Wataingia bure ili nao waje kufurahi, kwa sababu pia ni lengo kama ilivyokuwa, nao pia wanapenda furaha, si ndio? Kwa hiyo watakuwa bure, lakini vile vile
Na hata kama kutakuwa na mlemavu mwingine, samahani. Hata kama kutakuwa na mlemavu ambaye anaweza kama anaweza akachangia wenzake. Anaweza akachangia.
anaweza akachangia.
Mimi nina swali kwa Team Kiba. Naitwa Lilian ITV. Mechi ya kwanza Kiba ulipoteza kwa jumla mabao 4-2. Je, unahisi
Ah.
Yataja vizuri, yani taja taratibu.
Kila mtu anajua, kila mtu anajua.
Idadi ya magoli taja taratibu.
Ndio.
Mbona anauliza swali utafikiri Team Samatta wewe?
mechi ya kwanza ulipoteza kwa jumla ya mabao 4-2.
Ai. Kwa mawili Zanzibar.
Je, unahisi katika mchezo wa Jumapili utalipiza kisasi kulingana na kikosi ulichoita?
Hawezi kujibu. Mimi naomba nimjibu.
Bora mjibie.
Unajua?
Jibie.
Hawezi kujibu hilo swali kwa sababu hana uhakika.
Nisikilize dada. Nisikilize dada.
Haya kakulu.
Mpaka nataka nisimame. Dada, mbona mnauza kinafiki hivi rafiki? Eh? Mpira ndio uko hivi. Unaelewa mpira ndio ulivyo. Unaposema unadunda, unadunda kweli mpira unajua. Kwa hivyo sio kama nimekubali, sijakubali, ile ilikuwa kwa mbinde ile siku. Si ndio? Walienda kulala na viatu kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wanatafuta kwa tochi, wakaomba majenereta kwa sababu umeme ulikuwa ushakatika. Walivyoona hapa jamaa jamani, hapa mtu mzima nitaumbuka. Bwana ndugu yangu nishukuru sana. Nikamwambia bwana wewe wanangu wewe. Hebu acheni kidogo.
Ye?
Kweli ibidi nimfuate kila mchezaji nianze kumnongoneza sikioni.
Kasema kaachia.
Bwana ndugu zangu, hebu punguzeni kidogo munka. Bwana huu ni champion, mnajua kama huu ni champion. Kwa hivyo ndugu yangu si akadhalilika.
Aya.
Ndiyo ikawa afueni yake huyu bwana akatoka. Manake muulize hata kocha siku ile, kazi mwenyewe, kazi siku ile alikuwepo.
Jamani. Na
Nikamwambia kazi, sikiza nikwambie kitu.
kakupa penati umekosa, na kulikuwa kuna nini yoyote inayoonyesha kwamba wameachia.
Mimi usitaki unipe penalty. Haikuwa hivyo. Osman Kazi siku ile kachezesha fair kabisa na haikuwa kama nimepewa penalty.
Wameutafuta. Kipindi cha pili wameutafuta na ukweli ndio huo. Kila mtu kaona, hata mashabiki waliokuwepo waliona.
Haikuwa penalty. Ila
Sasa bwana, kipindi cha kwanza Kiba kacheza vizuri sikatai, lakini kipindi cha pili wameutafuta.
mmeingiza majeshi watu wote tumetoka wote, wameingia wengine.
Sisi tulikuwa wakongwe, watu walikuwa watu wa maana bana.
Maana yake nini?
Wakongwe walikuwa wanatambua ni kitu gani wanatakiwa kwenda kukifanya. Ni kuswitch tu, wameutafuta, wamepigwa, basi mechi imeisha.
Uliona wapi?
Hata jibu tu kwa sababu mshabiki, lakini anajua kwamba yeye mwenyewe
Dada, hiyo ndo siri.
Kevin Yondan na Erasto Nyoni pale wanacheza stop.
double stop.
Yaani hiyo ndio taarifa tu, national team defenders.
Sasa
Endelea brother, endelea, endelea.
wanashindaje?
Kwani umemtaja Erasto Nyoni?
Hawezi. Hawezi. Hilo swali hawezi kulijibu, anasema mpira unadunda.
Ha?
Mimi ukiniuliza naambia
Mpira unadunda,
Dada
nampiga
jibu lako mpira
asemaje?
tena.
unadunda.
Yeye anasema mpira unadunda.
Niacheni mimi sijamaliza swali jamani. Hao wanani interrupt bwana katika mimi nazungumza na wewe.
Kaisha.
Hao wanaingilia.
Kisasi utalipiza?
Mambo ya kulipiza visasi. Sikiliza dada.
Unadunda, wewe dada mbona usikii?
Sikiliza ng'ombe kitu.
Dada
Uko pale pale.
Wacha nikujibu swali. Wacha nikujibu swali.
Ai.
Mambo ya kulipiza visasi dada sio mazuri. Umeelewa? Hautaki kulipiza kisasi.
Kisha habari yako.
Kwa sababu ukilipiza kisasi inategemea na kisasi chenyewe. Sasa wewe unajua ufanye kabisa.
Wewe mwambie dada, wewe mwambie dada kwamba dada mimi kushinda siwezi.
Dada, angalia mkono wangu basi. Angalia mkono wangu. Unatakiwa ufanye kabisa.
Fanye
Umeelewa? Yes, kapiga 4. Yeye piga
Udhamini.
Tano mfunge.
5.
Hawezi. Swali lako ni kwamba hawezi kushinda.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Huyu ana promote 5 sana huyu, umemwona huyu? Kila mechi kwamba tunapiga mtu 5. Sasa mbona leo useme?
sawa sawa. Kwa hiyo
Kashasema.
Aseme leo zimrudie.
ushindi ni lazima. Si ndio?
Kwa nani sasa?
Ushindi ni lazima kwa
Audundi tena.
Audundi.
100%.
Audundi.
Mpira unadunda na utaendelea kudunda kwa sababu mpira, umeelewa, ni mpira. Kwa hivyo maana ya kusema mpira unadunda it means kwamba leo utadunda hapo, utaenda hapo, utaenda hapo. Kwa hivyo huwezi jua, anaweza kupigwa mtu 5 kweli.
Sawa sawa.
Tapigwa sana.
So pia tupo na wadhamini wa
Sana ambao wana support kwa kiasi kikubwa katika hii event. Lakini mimi binafsi ni napenda kusema kwamba namshukuru ndugu Ali kwa kukubali kufanya hichi kitu. Sababu ni kitu kikubwa, lakini nafikiri kwa moyo wake pendwa ameamua kukifanya hichi kitu. Na si mtu yani hivyo tunafahamu. Tukizungumzia Ally Kiba tunafahamu. Kwa hiyo namshukuru pia. Nimalize
Ni hayo tu.
Guys.
kwamba hatuna lengo la kusema kwamba lengo liwe 100% tuweke vifaa sijui vya ubora wa Korea. Lengo lolote linalotokea sisi ni 100% kwetu, kwa sababu ndio hicho ambacho kinapatikana na ndio hicho ambacho kinakwenda kwenye malengo. Kwa hiyo lengo lolote, kiasi chochote ambacho kinapatikana ndio lengo hilo. Kwa hiyo 100% inakwenda katika mambo ambayo yameorodheshwa kuweza kuwasaidia wengine. Kwa hiyo siku zote itakuwa ni lengo 100.
Sudi naye atazungumzia ndengo zake. Right? Sasa nimkaribishe, nianze na nani? Nianze na kapteni au nianze na Ali?
sema king, mfalme.
Mechi siku zote na mgeni na mwenyeji. Kwa hiyo anza na mwenyeji.
Ali. Bismillah.
Bismillah.
Habari zenu. Habari zenu. Kama unavyojua ni Samakiba Foundation. Tumeanzisha foundation kwa ajili ya kwanza kabisa kusaidia jamii, sio kwa sababu ni formula. Ukiwa public figure lazima uwe nayo. Wengi wanaweza wakajisaidia jamii bila hata kuwa na foundation, lakini lazima uwe na moyo huo, sababu kutoa ni moyo. Yep. Kwa hivyo kitu ambacho kipo hapa ni kusaidia jamii kama tulivyofanya last time. Tuliweza kupata support kutoka kwenu waandishi wa habari, lakini sio kama ilivyojitokeza kwa kipindi hichi. Lakini sio kama ilivyojitokeza kwa kipindi hichi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwanza kabisa sisi binafsi kama Samakiba Foundation tumejisikia faraja sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana wazi, ila last time tulikuwa tumedelay kufanya promotion mapema, lakini kwa sababu ukipotea mara ya kwanza njia, basi ukija kupotea tena mara ya pili, basi utakuwa kiazi. Umeelewa? Sasa hivi tumejipanga vizuri na kama hivi mlivyoona, tunawashukuru sana kwa uwepo wenu, lakini lengo ni kusaidia jamii na tumeona mianya ambayo imejitokeza na opportunities. Last time tuliweza kufanya katika upande wa elimu tu peke yake, lakini kwa sababu Watanzania wako wengi na wapenda burudani wako wengi na burudani tofauti tofauti, muziki na nini, kwa sanaa kiujumla wako wengi, tukaona basi tusaidie na wengine. Kuna albino, albinism na vile vile kuna walemavu, kuna watoto yatima vile vile. Ni tunachotaka ni kuencourage na wengine ili waone kwamba hichi tunachokifanya sio tu kitu cha kujionyesha ama ni nini. Hapana, sio kila mtu anaweza kufanya. Kutoa ni moyo kama nilivyosema, sio kila mtu anaweza kufanya. Kwa hivyo wewe mwenye kidogo unakapochangia utatuwezesha sisi tukufikishie kile kidogo chako. Mwenyezi Mungu akakulipa kwa kile kidogo chako, kwa mchango wako uliotoa. Ukifanya kidogo kwa wengine, kidogo kikiwa kingi kinakuwa kikubwa. Kwa hivyo ndio maana tumeona tuweze kufikisha hii kwa jamii. Sio tu kwamba tumejitolea sisi pekee yetu kama Samakiba kufanya hili, hapana. Tunataka na wewe Mtanzania mpenda burudani ya sanaa, hata usiopenda burudani vile vile, kuparticipate katika hili, kwa sababu kusaidia ni tumeumbiwa sisi binadamu. Kwa hivyo lazima tufanye hilo swala. Ndio maana tumeunda hii taasisi yetu, na tunaomba Watanzania mtuunge mkono, sio tu leo, kesho, kwa sababu ni taasisi endelevu. Mimi na mwenzangu Mbwana Ally Samatta, kiukweli hatujawahi kukaa na kuzungumza, na wajuza tu, hatujawahi kukaa na kuzungumza haya maswala, lakini watu wema hukutana, mtu mwema hukutana na mtu mwema siku zote, na vile vile jambo likifanywa kwa moyo mmoja ndo success inapokuwa inatokea, ni automatic. Tulifanya kama masiara mwaka jana, lakini sasa hivi tumeona mambo makubwa kabisa. Ningependa kuwashukuru wadhamini wetu, Silent Ocean, Azam TV, Bin Slum kwa kutuwezesha, na kiukweli hatuna zaidi la kusema zaidi kwamba sababu unapokuwa supported by a company ambayo inafanya vitu vingine lakini ikaona kwamba hili swala ni la muhimu, basi ni hao ni wanajamii, wanajihusisha na jamii, wanafanya kazi kwa ajili ya jamii, sababu wanasaidia. Sisi tumejitoa kusaidia, lakini na wenyewe vile vile wanasaidia. Mimi ni hayo tu, ningependa tuungane siku ya tarehe 2 Jumapili. Kiukweli lengo ni kuwafurahisha wale ambao wanajihisi wanyonge, kuwasaidia. Sio kwamba tunasaidia shule, elimu kwa serikali imeshindwa, hapana. Tunataka tuonyeshe kama sisi public figure wa Tanzania walitukubali, lakini tunataka tuonyeshe kwamba sisi pia tunatamani kuisaidia serikali Sio kwamba serikali imeshindwa, tunatamani kusaidia yale mapengo kuona. Najua wako busy, wana kazi nyingi za kufanya, lakini haina haja ya kuwashurutisha katika vitu vidogo kama hivi. Ni sawa sawa unarudi nyumbani eti umechafua kidogo shati hapa, unaona mke wangu atasafisha au mama atasafisha. Haina shida, uchukue maji kidogo usafishe, unamsaidia. Ni vitu vidogo tu. Kwa hivyo hivi ni vitu vidogo ambavyo tunaona vimepelea pelea, sisi tumeona na sisi tuwashirikishe wananchi, basi tusaidie kwa pamoja, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha, na tumechagua shule ya msingi kwa sababu hata gorofa haliwezi kusimama kama halina msingi. Sisi wenyewe tusingeweza kusimama kama hatujapitia msingi. Msingi means kwamba foundation yako ndio imekujenga wewe sasa hivi umekuwa mwandishi wa habari, imetujenga sisi tumekuwa watu fulani. Umeelewa? Kwa hivyo msingi ni muhimu, that's why tumeingia katika shule za msingi. Nashukuru sana, karibuni sana. Namkaribisha ndugu yangu Mbwana Samatta na yake kusema.
Niwaombe, nawaomba na wasihi sana. Huwa tuna kawaida fulani ya kujitishatisha au ya kutovitukuza vya kwetu. Juzi nilikuwa naangalia mitandao na magazeti, imeandika Senegal bajeti yao AFCON dola milioni 8. Yaani si wenyewe kwa wenyewe tunatishana. Egypt sijui hivi, Kenya kwenda Italy. Yaani tunapenda kutitisha hivi au kutokuza vitu vya kwetu. Jambo wanalofanya hao ndugu zetu, tunatakiwa sisi wote hapa tulifanye letu. Yaani tutoke tukaandike sana, tukalitangaze sana. Anawezekana asisaidiwe katika hiyo jamii mdogo wako direct, lakini ni Mtanzania mwenzio, atakuwa jirani ya ndugu yako, atakuwa mtoto wa kaka na kaka yake. Kwa hiyo naomba sana tulipush hili jambo. Bila nyinyi hatuwezi kupata coverage. Bila nyinyi hatuwezi kupata publicity yoyote. Kwa hiyo nawaomba sana mkalitangaze, mkalisemee sana, mliandike sana. Siku mbili hizi zilizobaki, yani kuanzia leo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, tulifanye ndio talk of the country. Ligi ishamalizika, bingwa kishapatikana. Kwa hiyo lilobakia ni hili, tukimaliza hilo tunahamia kwenye AFCON. Ndio strategy zetu. La mwisho, mechi itaanza saa 10 alasiri kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Kiingilio ni shilingi 2000 mzunguko, kiingilio rafiki kabisa, yaani 2000 buku buku, 5000 VIPB, 20,000
Champion King.
Champion King, yaani ile jukwaa fulani lile inaitwa Champion King, yaani majina
Champion yani Samagol na mfalme wake Ally Kiba.
na King. Kwa hiyo tunaomba mtutangazie, muipushi hii mechi. Haya maneno maneno ya wavaa maski asiwape tabu. Mpira uchezi mdomoni, mpira unachezwa. Mimi si unajua mimi mzee wa viapo, natoa kiapo.
Ndio watano wewe.
Wakitufunga hawa, yaani Ally Kiba akitufunga na timu yake, naondoka hapa. Kwanza waandishi wote na laki laki.
Asante.
Wote laki laki, mtaniandikia hesabu zenu wote. Yaani hivi nyinyi, hivi jamani, tuwe serious katika mambo ya mpira, tuwe serious.
Oya. Wewe mzee watano.
Hivi mnafahamu Samatta katoka wapi juzi?
Mzee watano.
Hivi mnajua hai? Ilikuwa ni alafu kwanza Ally Kiba na Sudi wamezusha, kuna wachezaji wetu wametuibia. Yaani nimeongea na Kagere kaniambia mimi nataka kucheza timu Samatta, nimeshangaa amempost.
Umeona sasa.
Hayo mambo tutetee hapo, umesikia? Wewe ulisema hayo mambo yako ya kulopoka hayo sasa hivi
Mmempata Kagere, mmemsaini lini? Mbona mimi
Na kama kuna ukweli
ukisema siku saa ngapi?
Anaogopa.
sema ukweli, sasa wewe umeongea naye lini?
usemwe, kama ukweli usemwe tu.
Sijazungumza na Kagere.
Na mimi naapa. Naapa.
Kagere kwanza.
Kama team Samatta itashinda, kama tutashindwa team Kiba kuifunga team
Utavua mask, utavua mask.
Sema kama mtashinda Sudi.
Samatta, natoa 500,000.
Vue maski. Vua maski. Vua maski, tuvue maski.
Tunatoa 500,000.
Wanataka uvue mask usitoe hela.
Jamani, kuna maswali kuhusu katika press yetu hapa. Sudi naye atazungumzia gendembo zake. Right?
Nimkaribishe, nianze na nani? Nianze na kapteni au nianze na Ali?
Sema king, mfalme.
Mechi siku zote za mgeni na mwenyeji. Kwa hiyo anza na mwenyeji.
Ali. Bismillah.
Bismillah. Habari zenu. Habari zenu. Kama unavyojua ni Samakiba Foundation. Tumeanzisha foundation kwa ajili ya kwanza kabisa kusaidia jamii, sio kwa sababu ni formula. Ukiwa public figure lazima uwe nayo. Wengi wanaweza wakajisaidia jamii bila hata kuwa na foundation, lakini lazima uwe na moyo huo, sababu kutoa ni moyo. Yep. Kwa hivyo kitu ambacho kipo hapa ni kusaidia jamii kama tulivyofanya last time. Tuliweza kupata support kutoka kwenu waandishi wa habari, lakini sio kama ilivyojitokeza kwa kipindi hichi. Lakini sio kama ilivyojitokeza kwa kipindi hichi. Kwa hivyo ni kitu ambacho kwanza kabisa sisi binafsi kama Samakiba Foundation tumejisikia faraja sana, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana wazi, ila last time tulikuwa tumedelay kufanya promotion mapema, lakini kwa sababu ukipotea mara ya kwanza njia, basi ukija kupotea tena mara ya pili, basi utakuwa kiazi. Umeelewa? Sasa hivi tumejipanga vizuri na kama hivi mlivyoona, tunawashukuru sana kwa uwepo wenu, lakini lengo ni kusaidia jamii na tumeona mianya ambayo imejitokeza na opportunities. Last time tuliweza kufanya katika upande wa elimu tu peke yake, lakini kwa sababu Watanzania wako wengi na wapenda burudani wako wengi na burudani tofauti tofauti, muziki na nini, kwa ni sanaa kiujumla, wako wengi, tukaona basi tusaidie na wengine. Kuna albino, albinism na vile vile kuna walemavu, kuna watoto yatima vile vile. Ni tunachotaka ni kuencourage na wengine ili waone kwamba hichi tunachokifanya sio tu kitu cha kujionyesha ama ni nini. Hapana, sio kila mtu anaweza kufanya. Kutoa ni moyo kama nilivyosema, sio kila mtu anaweza kufanya. Kwa hivyo wewe mwenye kidogo unakapochangia utatuwezesha sisi tukufikishie kile kidogo chako. Mwenyezi Mungu akakulipa kwa kile kidogo chako, kwa mchango wako uliotoa. Ukifanya kidogo kwa wengine, kidogo kikiwa kingi kinakuwa kikubwa. Kwa hivyo ndio maana tumeona tuweze kufikisha hii kwa jamii. Sio tu kwamba tumejitolea sisi pekee yetu kama Samakiba kufanya hili, hapana. Tunataka na wewe Mtanzania, mpenda burudani ya sanaa, hata usiopenda burudani vile vile, kuparticipate katika hili, kwa sababu kusaidia ni tumeumbiwa sisi binadamu. Kwa hivyo lazima tufanye hilo swala. Ndio maana tumeunda hii taasisi yetu, na tunaomba Watanzania mtuunge mkono, sio tu leo, kesho, kwa sababu ni taasisi endelevu. Mimi na mwenzangu Mbwana Ally Samatta, kiukweli hatujawahi kukaa na kuzungumza, na wajuza tu, hatujawahi kukaa na kuzungumza haya maswala, lakini watu wema hukutana, mtu mwema hukutana na mtu mwema siku zote, na vile vile jambo likifanywa kwa moyo mmoja ndo success inapokuwa inatokea, ni automatic. Tulifanya kama masiara mwaka jana, lakini sasa hivi tumeona mambo makubwa kabisa. Ningependa kuwashukuru wadhamini wetu, Silent Ocean, Azam TV, Bin Slum kwa kutuwezesha, na kiukweli hatuna zaidi la kusema zaidi kwamba sababu unapokuwa supported by a company ambayo inafanya vitu vingine lakini ikaona kwamba hili swala ni la muhimu, basi ni hao ni wanajamii, wanajihusisha na jamii, wanafanya kazi kwa ajili ya jamii, sababu wanasaidia. Sisi tumejitoa kusaidia, lakini na wenyewe vile vile wanasaidia.
Mimi ni hayo tu. Ningependa tuungane siku ya tarehe 2 Jumapili. Kiukweli lengo ni kuwafurahisha wale ambao wanajihisi wanyonge, kuwasaidia. Sio kwamba tunasaidia shule elimu kwa serikali imeshindwa, hapana. Tunataka tuonyeshe kama sisi public figure wa Tanzania walitukubali, lakini nataka tuonyeshe kwamba sisi pia tunatamani kuisaidia serikali. Sio kwamba serikali imeshindwa, tunatamani kusaidia yale mapengo kuona. Najua wako busy, wana kazi nyingi za kufanya, lakini haina haja ya kuwashurutisha katika vitu vidogo kama hivi. Ni sawa sawa unarudi nyumbani eti umechafua kidogo shati hapa, unaona mke wangu atasafisha au mama atasafisha. Haina shida, uchukue maji kidogo unasafisha, unamsaidia. Ni vitu vidogo tu. Kwa hivyo hivi ni vitu vidogo ambavyo tunaona vimepelea pelea, sisi tumeona na sisi tuwashirikishe wananchi, basi tusaidie kwa pamoja, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha, na tumechagua shule ya msingi kwa sababu hata gorofa haliwezi kusimama kama halina msingi. Sisi wenyewe tusingeweza kusimama kama hatujapitia msingi. Msingi means kwamba foundation yako ndio imekujenga wewe sasa hivi umekuwa mwandishi wa habari, umetujenga sisi tumekuwa watu fulani. Umeelewa? Kwa hivyo msingi ni muhimu, that's why tumeingia katika shule za msingi. Nashukuru sana, karibuni sana. Namkaribisha ndugu yangu Mbwana Samatta naye ana yake kusema.